Kwingineko, familia moja huko Loitoktok kaunti ya Kajiado kunradhi, imejitokeza kudai kuzungumza na mtoto wao siku ya Jumamosi, wiki moja baada ya shambulizi la al-Shabaab dhidi ya KDF huko Somalia. Bwana huyo ni mmoja wa maafisa wa KDF walionusurika mikononi mwa al-Shabaab. Sasa wanadai mawasiliano yamekatika ghafla na wana wasiwasi mwingi kuhusu aliko jamaa yao. Lofty Matambo na taarifa kamili.
Kulingana na familia yake, Anthony Kasaine alijiunga na wenzake nchini Somalia mwezi Januari mwaka huu. Siku chache baadaye walipata habari za shambulizi la kigaidi la wana al-Shabaab dhidi ya KDF huko Al-Ade. Juma moja baadaye mkewe akamtafuta kwa njia ya simu na kudai kumpata.
Baada ya kisa kufanyika alipatikana. Baada ya hapo mawasiliano ikaisha.
Inadaiwa alimfahamisha mkewe kwamba alifanikiwa kutorokea mwituni yeye na wenzake watatu, lakini kwa muda huo wote wakawa wakisubiri usaidizi kutoka kwa wanajeshi wenzao bila mafanikio.
Mke wake ametafuta kila mahali na wanaofika waga yeye anakuwa hapo anaangalia kama wamefika. And nini ameshaipatiwa orodha ya wale ambao wamekuja, lakini hajaipata jina lake.
Lakini sasa wanayo hofu tele, kwani kila wakijaribu nambari ya simu walioipiga awali wakampata, hawampati tena. Baada ya kupiga ripoti kwa serikali, babake Anthony aliagizwa kwenda kufanya utafiti wa chembe nasaba, yaani DNA.
Wasiwasi wetu mkubwa ni kwamba hatujapata kijana.
Sasa tumaini lao ni kwamba alipo jamaa yao yu salama na labda wanajeshi wa uokozi wa Kenya watamfikia yeye na wenzake na kuwanusuru.
They'll take a turn here. They'll take.
Hadi sasa serikali haijatoa idadi wazi ya wana KDF waliouawa, waliotekwa na walionusurika salmin. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.